Gaddafi na matatizo yake, lakini ndio alosaidia raia wake. Wanafunzi wapa pesa nyingi, maskini wapa pesa nyingi. Zile mashuruu ya saidiazo zaidi ya milioni katika dunia. Hakuna rais yote duniani asaidia mashuruu nyingi kama Gaddafi. Lakini leo mzungu hamtaki tu, na sisi tumekubali. Na sisi tusaidie wao pia hatumtaki, kwa sababu mzungu jicho lake ni zuri, alimwona huyu mtu ni mbaya, tuko tayari aondoke. Kwa sababu na Waarabu wenyewe wasaidia wazungu apigwe yule mtu. Jamaa yako apigwe, wasaidie na yeye apigwe. Basi si upande wa siasa, ni upande wa takhtit za Kiyahudi. Wenyewe nao wanamuita al-ukhtubutu al-yahudi. Kuna al-ukhtubut, ule nyama baharini amejikaza, una mikono mingi, octopus aitwa nini, pweza, amejaza mikono. Basi na Mayahudi nao hushika huku wakashika huku wakashika huku wakatunyonya. Wao wakipiga mahala popote hakuna dhambi. Piga Maisraeli, wapiga Mafalastini wakafa 10,000 kimya, usifai kusema. Wala hakuna Umam al-Mutahida wala hakuna al-Kilabu al-Mutahida kama sema Ukishki, hakuna hata Kilabu al-Mutahida. Kisha pigwa tu. Wewe ukijaribu kumgusa mmoja tu, aje mzungu hapa Tanga uwae usiku. Watu wa Tanga hamlali miaka 5, mtashikwa, mtatiwa jela, mtaadhibiwa. Kwa nini mzungu kufa? Lakini aje mzungu apige bomu hapa, watu 10,000 wa Tanga wafe. Taangalia, tutakutana baraza, masala yatazungumzwa, basi. Kisha 10,000 imekufa, mzungu mmoja mtapelekwa mbio. Gaddafi apelekwa mbio pale, katoza mabilioni faini, kisha merudi imepigwa vile vile. Wala hawana ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mwapenda wao hawapendi. Na balaa kubwa ni Mayahudi. Qur'ani imeita nani? Almaghdubi alaihim, waliokasirikiwa. Waliokasirikia hawafanyi vitendo vya binadamu. Manasara wameita dhalina, wamepotea. Alipotea muongoze. Mimi nenda naja hapa Shamsul Maarifi, nimepita nenda zangu huko, usinitolee ukali. Naambia bwana, huko enda wapi wewe? Huko utafika Pangani wewe. Rudi bwana, njia ile ingia ndani. Ndio dhalina. Hawa jamaa zetu wote dhalina. Tukiangalia kwa usulubi mzuri na hikma na mauizatul hasana, wote wataslimu.